Kamati ya utendaji ya TFF imeamua kumwajiri, sijui ni kumpandisha au kumwajiri Oscar Mirambo kuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Na kwa kuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF, FIFA wamefanya utaratibu, ilikuwa ni jambo lenye pressure kubwa. FIFA wameanza kuwafundisha ma-TD wapya waliopatikana kwenye vyama vya mpira wa miguu. Kwa hiyo Oscar atakuwa na workshop ya kwanza ya kujengewa uwezo, itafanyika tarehe 25 mpaka 30 Novemba mjini Kigali, Rwanda. Itaendeshwa na FIFA, na baada ya hiyo workshop atakuwepo hapa na UEFA mentor, technical mentor ambaye anakuja hapa mwanzoni mwa Novemba, ambaye atakuwa naye kwa kipindi chote ambacho tunafanya nao program ya pamoja na UEFA, atafanya naye kazi kwa pamoja kuendelea kumjengea uwezo. Na niamini kwamba kwa maana ya nchi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anawaamini vijana, kwa ni jambo kubwa unaweza kupata kijana ambaye ameaminiwa kama Oscar na ambaye ana ukisoma CV yake ni kati ya makocha wa Kitanzania wenye CV kubwa. Watu bahati mbaya huwa hawajui watu wakati wanaongelea. Ni kati ya vijana ambao tumepata bahati kwamba ana elimu zote mbili. Moja changamoto kubwa imekuwa ni hiyo. Naamini kwa mara ya kwanza, sijui sasa inawezekana huko nyuma sana sijaenda. Kwa mara ya kwanza tunampata TD ambaye ana kiwango kikubwa kwenye kwa maana ya elimu ya mpira na elimu ya darasani. Ya sijui tunahitaji elimu ya kawaida, sijui tutatumia lugha gani, lakini kwamba Oscar ana Master of Science kwenye statistics. Amesoma ana Master of Science ya statistics, lakini ndo degree yake ya pili kwenye mambo ya takwimu. Nyinyi wenyewe mnajua mambo ya namba na nini huko, mtu mwenye shahada ya pili ya takwimu sio jambo dogo, kwa maana ya uelewa wa mambo mengine inakuwa ni rahisi. Lakini ana shahada ya kwanza amesoma kwenye science, amesoma Bachelor of Science kwenye education, ni mwalimu by professional, unaona. Lakini ana diploma vile vile ya education, of course amesoma form 6, form 4 na primary, vitu vya kawaida ukiona mtu amefika level hiyo. Kwa hiyo ana diploma, ana degree ya kwanza na ana shahada ya uzamili, unasema ya uzamili kwenye masuala ya takwimu, kwa maana ya master's degree, Master of Science in Statistics. Lakini vile vile kwa maana ya football amesoma vitu vingi. Tutawapeni hii CV yake, ni vizuri tushare, tuone TD wetu wa nchi kijana. Of course ana CAF B license, ana FIFA fitness coaching course alifanya, na bahati nzuri niliingia naye darasa moja. Amesoma induction course Southampton ya UK, lakini ana mentorship certificate kutoka kwa Wajerumani, ana certificate in football coaching vile vile kutoka chuo kimojawapo cha Ujerumani, ana certificate in sports administration and management kutoka University of Dar es Salaam, ana FIFA certificate ya youth coaching, lakini vile vile ana certificate of acknowledgement ya Aspire, alikuwa kwenye mradi wa Aspire. Of course alisoma CAF C license, lakini vile vile amefanya miradi mingi, mtaangalia hapo. Lakini vile vile kapata bahati ya basi, kapata nafasi ya kufundisha timu zetu za taifa za vijana. Alikuwa kocha wa timu ya under 17 ambayo ilicheza mashindano ya under 17 hapa, ambazo finali zake tulihost sisi. Amekuwa na kile kikosi akiqualify kwenda kwenye World Cup, lakini alipata kombe la COSAFA, moja ya ukanda ambao umeinvest vya kutosha kwenye mashindano, kwenye vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini alipata kombe la mashindano maalum kule Kigali, Rwanda, ambalo mabingwa wa Afrika under 17 walikuwepo Kameruni na tuliweza kuwafunga. Amefanya kazi chini ya makocha wengi magwiji akiwepo Kim Poulsen akiwa msaidizi wake kwa muda mrefu. Amekuwa anafanya kazi chini ya TD wote ambao wamepita hapa, kwa maana ya Mwalimu Kayuni, Mwalimu Madadi na Mwalimu Amininje. Kwa hiyo maana yake amefanya kazi na hao watu kwa maana ya kupata kujifunza. Kwa hiyo ni kijana, lakini wasiojua Oscar ni mchezaji wa zamani wa vilabu vya Majimaji na 44 KJ, na alishawahi kuchaguliwa timu ya under 17 wakati huo. Kwa hiyo ni mchezaji, inawezekana hakuvuma sana, lakini wakati huo tukiongelea 44 KJ ilikuwepo kwenye top league wakati huo, sijui ilikuwa inaitwa daraja ya kwanza. Wakati ule ligi inachezwa kwa makundi, nafikiri wakati ule ilikuwa inachezwa kwa makundi. Kwa hiyo ni kijana, lakini amefundisha kwa muda mrefu shule ya sekondari ya Makongo akiwa mwalimu wa kawaida. Anafundisha kidato cha 5 na cha 6 wakati ule, maana ya physics na pure mathematics, lakini wakati huo huo akiwa anafundisha timu ya soka ya Makongo.
Kuna vijana wengi ambao wamepita kwenye mikono yake, kwa maana watoto wa kike na wa kiume chini ya Mwalimu Oscar. Kwa hiyo ni kijana ambaye ameanza kazi ya kufundisha akiwa kijana. Kwa hiyo huyo ni aina ya TD. Nilitaka niongelee kidogo tutambue aina ya TD ambaye tunaye. La yangu tumuunge mkono Mwalimu Oscar Mirambo, na naamini kwamba tutakuwa na TD wa kileo ambaye anaweza kaendana na mabadiliko makubwa ya mpira wa miguu ambayo yanahitaji sio elimu tu ya ukocha wa mpira wa miguu, yanahitaji elimu nyingine kuweza kukabiliana na changamoto za mpira wa miguu. Kwa hiyo amepata faida kubwa kwa kuwa kwake na hizi elimu zote ambazo ni mbili. Mwisho wa siku anafanya kwenye kipindi cha probation, si ndivyo? Kwamba wafanyakazi wote wanaajiriwa. Hata mimi wakati nimeajiriwa na kamati ya utendaji wa TFF nilipewa kipindi chini ya uangalizi kinaitwa, si ndivyo? Miezi 6 waangalie unaweza kufaa, then waweze kukuconfirm kama walivyofanya kwangu. Kwa hiyo na yeye.